Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya siku hii ya leo, asante kwa kibali ambacho tumepata kwa ajili ya kujifunza na kusikia neno lako. Nami Mungu naomba Roho yako Mtakatifu kapate kunisaidia na kuniongoza kunena neno lako Mungu katika usahihi na katika ufahamu wa rohoni, ili kwamba Mungu jina lako lizidi kuinuliwa na zaidi sote tuzidi kukua katika kujua wewe. Pale ambapo tumekosea, tumekwenda kinyume, tunaomba toba, Mungu utusamehe. Na ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye atakwenda kusikiliza somo hili, ili Baba wote wazidi kukujua wewe kupitia mwanao Yesu Kristo. Ninaomba haya, karibisha uwepo wako katika Kristo Yesu, naomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza tuweze kuanza somo ambalo linasema namna ya kusoma, kuelewa na kutafsiri Biblia. Namna ya kusoma, kuelewa na kutafsiri Biblia. Kwa lugha nyingine, somo linahusiana na namna ya kusoma Biblia kibiblia. Namna ya kusoma Biblia kibiblia. Biblia mtu akiisoma vibaya inaweza ikamwangamiza. Inaweza ikamwangamiza kabisa. Kusoma Biblia unaweza ukathibitisha kitu chochote kile ambacho unataka kukithibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia unaweza ukathibitisha kitu chochote ambacho unataka kukithibitisha. Sasa swali, je, hicho kitu ni sahihi mbele za Mungu au sio sahihi mbele za Mungu? Na hii tutakwenda kulijibu hilo swali kwa kadri tunavyoendelea kujifunza somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wameitwa kwenye utumishi wanaelewa kabisa kwamba viwango ambavyo Mungu anavitumia kuwahukumu watumishi, standard ya Mungu katika kuhukumu watumishi ni kubwa kuliko ile ambayo anaitumia kwa watu wa kawaida. Na kwa sababu hiyo, yale ambayo sisi tunayafundisha tutakwenda kuhukumiwa, na Mungu atatumia neno lake kwa ajili ya kutuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha hukumu. Ukisoma Yakobo inazungumza wazi kabisa kwamba walimu watahukumiwa zaidi. Nasema msiwe walimu wengi mkijua kabisa kwamba mtapata hukumu iliyo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na inapofika kwenye kusoma na kuelewa neno la Mungu, kuna mambo ya msingi ambayo lazima tuyaangalie. Swali la kwanza ambalo wakati wote tunahitaji kuwa na jibu ni je, neno au maandiko fulani wale waliopewa walielewaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wale waliopewa maandiko, kwa mfano Mtume Paulo anapokuwa anaandika kwenye kanisa la Wagalatia au kwenye kanisa la Waefeso, sio kwamba alipokuwa anaandika ile barua alijua kwamba naiandika kwa ajili ya Yakobo. Hapana, alikuwa anaiandika kwa ajili ya wale watu wa wakati ule. Sasa swali, je, wao walielewaje yale maandiko? Na hiyo inatupa msingi wa kuweza kuelewa Mungu anasema nini na sisi kwa nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mifano kwenye Biblia ambayo tutakwenda kuiangalia, ambapo mtu unaweza kabisa ukatumia neno la Mungu lakini usiseme kile ambacho Mungu amekusudia kukisema.
Inapofika kwenye usomaji wa Biblia, lazima tufahamu vitu viwili, angalau viwili. Kuna vingi, lakini lazima tujue ni kitu gani ambacho ni ahadi ya Mungu na kitu gani ambacho sio ahadi. Mungu amesema wazi kabisa kwamba ameinua ahadi yake kuliko hata jina lake. Kwa hiyo Mungu kama ameahidi kitu, 100% Mungu atakifanya. Ukisoma Biblia utaona kwamba Mungu wakati wote ni mwaminifu katika agano lake. Ni mwaminifu katika agano ambalo Mungu alifanya na watu. Ila watu ndio tunakuwa sio waaminifu. Kwa hiyo tunaposoma maandiko lazima tujue kwamba je, ni kitu gani ambacho ni ahadi ya Mungu na ni kitu gani ambacho sio ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kile ambacho Mungu amekiahidi lazima pia tujue kwamba je, ni condition ipi ambayo Mungu ameiweka. Kama Mungu ameweka condition katika ahadi yake na tukaitimiza ile condition, basi uwe na uhakika 100% Mungu atafanya, kwa sababu Mungu wakati wote ni mwaminifu katika neno lake. Lakini pia lazima tufahamu kwamba je, ni maandiko yapi ambayo sio ahadi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kila kilichoko kwenye Biblia kipo kwa ajili ya kutusaidia na kwa ajili na chafaa katika kufundisha. Lakini pia lazima tuweze kufahamu na kuelewa ni wakati upi ambapo Mungu ananena na ni wakati upi ambapo sio Mungu anayesema. Mfano mzuri, tuangalie kitabu cha Ayubu. Tuangalie kitabu cha Ayubu. Sitakwenda kusoma, lakini nitakupa tu picha ndogo. Ukisoma kitabu cha Ayubu zaidi kuanzia ile sura ya 4 mpaka sura ya 29-31, unaona yale majadiliano kati ya Ayubu na wale marafiki zake watatu, Elifazi, Bildadi na Sofari. Kwa hiyo Ayubu anasema hiki, halafu baadaye Elifazi anasema hiki, halafu yule rafiki yake mwingine Bildadi anasema hiki, baadaye yule rafiki yake mwingine Sofari anasema hiki. Halafu yale majadiliano yanaenda kwa muda mrefu. Unaona Ayubu kwa mfano, unaona nani yule Elifazi anajua kabisa kwamba yale yaliyomkuta Ayubu ni kwa sababu ametenda dhambi. Ni kwa sababu ametenda dhambi. Bildadi naye pia anajaribu kutumia lugha ili kumwambia Ayubu aweze kutubu, na Sofari anasisitiza kitu kile kile. Kwa hiyo Ayubu anajaribu kutetea ile hoja yake, halafu hao wengine wanampa sababu za kumwonyesha kwa nini haya yaliyomkuta yamemkuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma halafu mwisho kabisa Mungu anapokuja kuzungumza, utaona Biblia inasema kwamba Mungu aliwakasirikia wale rafiki zake watatu. Kwa nini? Kwa sababu waliokuwa wanayanena walikuwa wananena yasiyo ya Mungu. Walikuwa wananena tofauti na Mungu ambavyo alinena au angenena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mara ngapi watu tunatumia kitabu cha Ayubu na tunatumia maandiko haya kama jinsi ambavyo wale rafiki wa Ayubu walitumia kwa Ayubu kinyume na Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa tu mfano uone kwamba kwenye Biblia unaweza ukachukua kitu kabisa ambacho kipo kwenye Biblia, lakini ikawa sio Mungu ambaye amesema, au ikawa sio mapenzi ya Mungu lile andiko litumiwe kama jinsi ambavyo lilitumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine ukisoma Biblia unaweza ukaona kana kwamba Biblia inajipinga. Labda nikupe mfano mdogo. Ukisoma kitabu cha Methali ile sura ya 26. Kitabu cha Methali ile sura ya 26 mstari wa 4 unasema hivi: usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, usije ukafanana na yeye. Usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, usije ukafanana na yeye. Kwa hiyo maandiko yanakuambia usimjibu mpumbavu, usije ukafanana na yeye. Kwa lugha nyingine, kaa kimya, usimjibu mpumbavu. Sasa angalia mstari wa 5 unasema hivi: umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake. Anasema umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima. Kwa andiko moja linakwambia usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, na andiko lingine linasema usimjibu mpumbavu sawasawa na umjibu mpumbavu, lingine linasema usimjibu upumbavu. Sasa swali la kujiuliza, je, maandiko yanajipinga? Jibu ni hapana. Hizi ni methali za Sulemani, na inapofika kwenye vitabu kama Methali, vitabu kama Mhubiri, ni muhimu kuelewa ni wapi ambapo Mungu alikuwa anasema, ni ahadi ambayo Mungu ameiweka. Lakini pia ni muhimu pia kujua kwamba hapa Sulemani alikuwa ananena kutokana na ile hekima ambayo alikuwa nayo yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huyu ni mtu aliyekuwa na hekima na akawa na wanawake 1000, wake 700, masuria 300. Na kuna vitu ambavyo utakuja kuona kabisa kwamba kwenye hivi vitabu sio Mungu ambaye alikuwa anasema, ila vimewekwa kwenye Biblia kwa ajili ya kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mhubiri utakuta mara kadha wa kadha anazungumza mambo aliyoyaona chini ya jua. Nimeona hiki chini ya jua, nimeona hiki na kile chini ya jua. Sasa kama wewe unayatafuta yaliyo juu Kristo aliko, maana yake kuna namna ambavyo kuna vitu unaweza ukavisoma katika kwenye kitabu cha Mhubiri na isiwe ahadi ambayo Mungu ameinena. Bwana Yesu asifiwe. Ila kumbuka kila kitu kwenye Biblia kimewekwa kwa ajili ya kutufundisha, lakini lazima tutofautishe ni wapi Mungu amesema, ni wapi Mungu hajasema. Sasa labda nikupe andiko lingine. Maandiko mengine ni kuna haya maandiko haya wanayapenda zaidi watu ambao wanahubiri hizi injili za mafanikio, prosperity gospel. Isaya 48 mstari wa 17. Bwana Mwokozi wako, Mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Kwa maandiko haya yanasema kabisa kwamba mimi ni Mungu wako nikufundishaye upate faida. Sasa swali, je, Mungu ameahidi kwa watu wake ambao wanamfuata kwamba watapata faida? Biblia inasema kwamba Mungu anasema mimi ni Mungu wako nikufundishaye kupata faida. Na mimi nauliza, je, wale watu wote wa Mungu ambao haijalishi unafanya kitu gani, Mungu ameahidi katika ulimwengu huu kwamba tutapata faida kutokana na maandiko haya ya Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana inapofika kwenye usomaji wa Biblia, kwenye kusoma, kuelewa na kutafsiri Biblia. Ni kitu ambacho tunakifahamu. Ni kitu ambacho tunakifahamu, context ya maandiko. Context ya maandiko ni ya muhimu sana inapofika kwenye kulielewa neno la Mungu. Na kama tusipojua context ya maandiko na kuhakikishia kwamba hatuwezi kuelewa ni kitu gani ambacho huu mstari unazungumzia. Mfano hapa nimekupatia Isaya 48:17. Nimekusomea mstari huo huo tu. Kwa hiyo hujui yaliyokuwa yanazungumzwa kabla ya hapo ni yapi, hujui yaliyozungumzwa baada ya hapo ni yapi, ila tu nimekuchomolea Isaya 48:17. Kwa sasa angalia. Kwa hiyo kama mtu anataka kufundisha injili ya mafanikio na jinsi ambavyo labda watu watapata faida katika biashara, katika kazi, atafanyeje? Anachomoa Isaya 48:17, halafu unasimamia tu hiyo hiyo. Mimi ni Mungu wako nikufundishaye kupata faida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hatujaelewa haya maandiko yametolewa katika context ipi, ni kitu gani Mungu alichokuwa anasema, ni kitu gani kilichotangulia kabla ya hapo, tunaweza tusiyaelewe. Kwa hiyo kila andiko unalolisoma, tunalolisoma, lazima tulielewe katika context. Na tutaangalia baadaye kwamba hata context pia wakati mwingine haitoshi kuweza kuelewa kile ambacho mwandishi alikuwa anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msingi ni lazima kuelewa andiko, kujua kwa nini hili andiko lipo jinsi lilivyo. Na tutaangalia hiyo tunavyozidi kusoma somo hili, hasa katika zile parables ambazo Bwana Yesu alikuwa anazitoa. Utakuja kuona kwamba kuna mifano mingine bila kuelewa context huwezi kuelewa mfano alikuwa anazungumzia nini. Lakini baadaye, pia kuna pengine unaona kwamba kwa kuelewa ile context ambayo Bwana Yesu alikuwa anazungumzia, unaona kabisa kwamba aha, kwa mfano huu anazungumzia kitu fulani. Kwa hiyo unakuwa na andiko. Kwa hiyo andiko linakuwa hapa, au ile text yenyewe inakuwa hapo, lakini ile text inakuwa iko ndani ya context. Maana yake hii hapa inatusaidia kuweza kujua kwamba hili andiko linazungumzia nini. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikupe mfano mwingine. Ni maandiko ambayo tunayafahamu, tunayapenda kwa sababu tunapenda kuweza kufanya yote. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Wafilipi 14, sorry, Wafilipi 4:13. Sasa ukiangalia ile Wafilipi 4:13, neno kama neno linasema hivi: Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa maandiko haya yamesema kabisa kwamba ninayaweza, Mtume Paulo anasema ninayaweza mambo yote. Amesema mambo yote. Na sisi tunajua kabisa mambo yote maana yake mambo yote. Katika yeye anitiaye nguvu. Sasa fikiria, mtu akikuandikia barua alafu akakwambia tu barua hii ikawa na mstari mmoja, akakwambia nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kaishia hapo. Je, utatafsirije haya maandiko? Au utayaelewaje haya maandiko? Lakini kumbe ukisoma maandiko kadhaa tu yaliyotangulia, nisome kuanzia ule mstari wa 10, anasema hivi: nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Halafu ndipo anasema hivi, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kunaona kabisa kwamba maandiko haya hazungumzi tu kwamba nayaweza mambo yote kama yote jinsi yalivyo, ila context tunaipata kwenye mstari ule wa 12. Wakati nina vitu, wakati sina, ninayaweza yote. Kwa ninaweza wakati wa mahitaji, wakati nina vingi, wakati nimepungukiwa, wakati ninavyo. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni context. Alafu hiyo context sasa ndio inatuambia kwamba hii Wafilipi 4:13 inazungumzia nini anapozungumzia haya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, ukichukua andiko lenyewe kama lenyewe bila kuangalia yale maandiko yaliyolizunguka, kwamba hapa mwandishi alikuwa anazungumzia nini, kitu kitakachotokea ni kwamba wewe ndiye utatoa tafsiri ya haya maandiko. Maana yake utayatafsiri kwa mtazamo wako wewe mwenyewe, na hapo itakuwa sio sahihi. Ndio maana ni hatari sana kuwa tunasoma mistari ya Biblia, mstari mmoja tu. Siku hizi kuna app kwenye simu unakuta inakurushia tu kamstari kamoja, inakurushia tu. Lakini ukichukua tu ule mstari, wakati mwingine mtu anakuambia, yani leo nilikuwa katika hali hii, afu angalia mstari niliorushiwa, nimerushiwa huu hapa. Katika yote nayaweza, katika yote yeye, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini kumbe unakuta hali unayopitia na kitu ambacho haya maandiko yanazungumzia ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbuka kwamba kila andiko lazima lisomwe na lieleweke angalau katika ile context. Ukitoa nje ya context inakuwa pretext, maana yake wewe ndiye ambao unatoa maana ya yale maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasikitika kwamba watumishi wengi ambao wengine ni wachungaji wanafundisha kabisa, lakini wanakuwa wanafanya hivi, unachukua tu andiko mstari mmoja halafu unasimamia mstari huo huo, na kwa sababu hiyo nakuja kujikuta unafundisha vitu ambavyo ni kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitu katika context, halafu fundisha katika context. Ndio maana kuna vitu vingine watu hawawezi kufundisha katika context ya maandiko, kwa sababu ukisoma maandiko yote utakuja kuona kabisa kwamba hapa kinachoongelewa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaangalia mistari, mifano mingi kwa kadri tunavyokwenda kusoma hili somo. Mstari mwingine hapa, Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3, watu wengi wanaweza kuukoti kabisa, wakajua kabisa kwamba huu mstari unazungumzia nini. Hatuhitaji hata kufungua Biblia kujua huu mstari unazungumzia nini. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na ya ajabu usiyojua. Na ni maandiko ambayo watu wengi wanayatumia. Sasa swali, je, sura ya 32 inazungumzia nini? Kama mtu hajui sura ya 32 Mungu anazungumzia nini, maana yake haiwezekani kuelewa Yeremia 33. Tunaona kwamba sura ya 32, lakini pia ukiendelea baada ya yale maandiko ya Yeremia 33, utakuja kuona kwamba haya maandiko Mungu aliyatoa katika context moja. Na ili tuweze kuelewa ile context, lazima tujue ni mambo gani ambayo yalikuwa yanazungumziwa. Ukisoma ile sura ya 32 tunapata ile habari ambayo Yeremia aliambiwa akanunue shamba. Kwa hiyo akaenda kununua, lakini baadaye hakuelewa kwa nini Mungu anamwambia anunue shamba wakati watu wanatakiwa kwenda uhamishoni Babeli. Lakini Yeremia akaomba kuelewa. Kumbe Mungu alimpa ile kama ishara kwamba wale watu wa uhamishoni baadaye watakuja kurudi katika nchi yao. Na maandiko yanaendelea, na ukiendelea kusoma unakuja sasa kuona kwamba Yeremia 33 ule mstari wa 3, context inazungumzia pia wale watu kurudi kutoka uhamishoni. Sasa ni mara ngapi tunatumia Yeremia 33:3 peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii haina maana kwamba Mungu hawezi kukuonyesha mambo makubwa na ya ajabu usiyojua. Kuna mambo mengi ambayo hatuyafahamu juu ya ufalme wa Mungu, na kuna mengine tutaendelea kujifunza, lakini kuna mengine hatutakuja kuyafahamu mpaka ile miaka 1000 ambapo Bwana Yesu atakuwa anatufundisha. Lakini nataka uone kwamba andiko kama hili lazima kulielewa, kujua ni kitu gani kilichotangulia na kwa nini sasa Mungu anatoa hii ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mfano mwingine, huu unamhusu adui. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Watu wengi pia huu mstari tunaufahamu hata bila kufungua maandiko. Mwivi haji ila aibe na kuharibu na kuchinja, vitu kama hivyo. Halafu Bwana Yesu anasema kwamba mimi nalikuja Ili wawe na uzima tele. Ili wawe na uzima tele. Sasa ukiangalia hii Yohana sura ya 10 mstari wa 10, ukiangalia hii kama hili andiko lenyewe kama lenyewe, ambapo nasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Moja kwa moja huyu mwivi anayezungumziwa ni nani? Wengi tutasema ni shetani. Na ni kweli kabisa kwamba shetani ni mwivi, anaharibu, anachinja. Ndiyo, zote hizo ni sifa za shetani. Lakini sasa ili tuweze kuelewa zaidi kile ambacho Bwana Yesu yeye alikikusudia katika haya maandiko ni kipi? Ili kuweza kuelewa, lazima kwanza tusome Yohana ile sura ya 9 yote. Lazima tusome ile Yohana sura ya 9 inazungumzia habari ya yule mtu aliyezaliwa kipofu. Baadaye Bwana Yesu akamponya, halafu wale watu wa dini wakapata shida na vitu kama hivyo. Halafu kuna majadiliano, lakini zaidi ukiangalia mwisho ya Yohana ile sura ya 9, Bwana Yesu anasema hivi, 39 anasema, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa kuhukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu, msingekuwa na dhambi. Lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Dhambi yenu inakaa. Bwana Yesu anawajibu wale Mafarisayo. Halafu sasa sura ya 10 mstari wa kwanza unasema hivi, Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, naye akwea penginepo, huyo ni mwivi. Huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata kwa sababu waijua sauti yake. Mstari wa 5 anasema hivi, mgeni hawatamfuata kabisa, bali watakimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Umeona maandiko yale kwenye mstari wa kwanza pia tumeyaona, anasema lakini akwea pengine huyo ni mwivi na mnyang'anyi. Anarudia tena ule mstari wa 8 kwamba wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Sasa Bwana Yesu anapozungumzia hawa waliomtangulia, hamzungumzii shetani. Hamzungumzii shetani. Mstari wa 9 anasema hivi, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Humwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Halafu Bwana Yesu anaendelea, mimi ndimi mchungaji mwema. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Yohana 10:10 pale anapozungumza kwamba mwivi haji, ukisoma katika context, pamoja na kwamba hizi sifa zote shetani anazo, lakini Bwana Yesu alikuwa anawazungumzia wale watu wa dini wa wakati ule. Wao ndio wezi, ndio wanyang'anyi, ndio ambao alikuwa anawazungumzia katika context hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kuona ukichukua tu Yohana 10:10 kama ilivyo, moja kwa moja tunaenda huyu ni shetani. Sasa mwisho wa siku ni vya shetani, kwa sababu hata wale pia shetani ndio ambao alikuwa anawatumia. Ila kama tunataka kuelewa maandiko sawasawa na Mungu alivyokusudia tuyaelewe katika ile context ambayo Mungu ameitoa, lazima usome zaidi ya mstari mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mfano mwingine. Tuangalie mfano mwingine. Sasa kama huwa unasoma Biblia za Kiingereza, wakati mwingine unakuta kabisa imekuwekea na kichwa kabisa kwamba hii habari inahusiana na mtu fulani au ni habari fulani. Ukisoma historia utaona kwamba mgawanyiko wa sura kwenye Biblia huo haukutokea, haukuwepo mpaka ile karne ya 13, ndipo ambapo alianza kugawa sura za Biblia. Na baadaye kwenye miaka ya 1500 na kitu ndipo wakaanza kugawa ile mistari. Lakini kabla ya hapo hakukuwa na mistari, hakukuwa na hii sijui sura ya ngapi, sura ya ngapi. Pamoja na kwamba sura zinasaidia kuweza kutafuta maandiko, lakini pia kwa kiasi fulani zimechangia watu kuto kulielewa neno la Mungu katika context. Kwa nini? Kwa sababu watu wanasoma sura. Kwa hiyo wakati mwingine unaanza kusoma sura ya 8, kumbe sura ya 8 ni mwendelezo wa mambo yaliyokuwa yanazungumziwa sura ya 7. Sasa angalia, ukisoma sura ya 8 maana yake huwezi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mfano huu wa tusome Luka ile sura ya 15. Luka sura ya 15 inasema hivi: basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Bwana Yesu wamsikilize. Walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Watu gani ambao wamenung'unika? Mafarisayo na waandishi. Akawaambia mfano huu akisema. Kwa hiyo Bwana Yesu anatoa mfano huu baada ya waandishi na Mafarisayo kunung'unika kwamba Bwana Yesu anakula na wenye dhambi, anakaa na watoza ushuru. Akasema hivi, Ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Na akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, huwaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 60, 99 ambao hawana haja ya kutubu. Sasa swali la kukuuliza, Bwana Yesu ametoa mfano juu ya huyu kondoo aliyepotea, lakini pia amezungumza juu ya huyu mwenye kondoo ambaye ameenda kumtafuta mpaka akampata. Alipompata akashangilia, fanya na sherehe. Sasa swali, je, Bwana Yesu hapa anatufundisha nini? Ni juu ya yule kondoo aliyepotea au ni juu ya huyu mwenye kondoo aliyeenda kumtafuta yule kondoo aliyepotea? Kitu gani ambacho Bwana Yesu anatufundisha? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuangalie mfano mwingine ambao unafanana na huo. Anasema hivi, ule mstari wa 8, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione ile shilingi iliyopotea? Na kisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyopotea. Nami nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele za malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Mfano mwingine tunaona Bwana Yesu ametoa mfano juu ya mwanamke huyu aliyekuwa na shilingi 10, halafu shilingi moja ikapotea. Halafu akawasha taa, akahangaika, akaitafuta, akaipata. Sasa swali la kujiuliza, je, Bwana Yesu hapa yuko anafundisha zaidi juu ya hii shilingi iliyopotea au juu ya huyu mwanamke na juhudi aliyoifanya kwa ajili ya kuitafuta ile shilingi iliyopotea? Ni sana ile ya kondoo. Ile ya kondoo, kondoo mmoja alipotea, halafu tunaona juhudi ambazo alizifanya yule mwenye kondoo kumtafuta yule kondoo aliyepotea. Tuangalie mfano mwingine. Kumbuka hii mifano mitatu yote context yake inaanzia pale ambapo Mafarisayo na waandishi walinung'unika kwa sababu Bwana Yesu alikuwa anawakaribisha wenye dhambi na kula nao. Kwa hiyo anatoa mifano hiyo kuanzia pale. Mstari wa 11 anasema hivi, akasema mtu mmoja, Bwana Yesu huyu, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteeni ndama aliyenona mkamchinje, na tule na kufurahi. Tule na kufurahi. Kumbuka hii ya furaha imejirudia katika mifano yote mitatu. Mfano wa kondoo aliyepotea, Bwana Yesu aliunganisha kuna furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu. Mfano wa shilingi iliyopotea na yule mwanamke, Bwana Yesu akasema kuna furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kwa hiyo tuendelee na hii ya huyu baba. Anasema hivi, anasema kwamba nakufurahi kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shambani, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi hii, wala sijakosa amri yako, wala sijakosa amri yako. Kumbuka context ilianzwa na Mafarisayo na waandishi waliokuwa wananung'unika, na wale ndio ambao walikuwa wanajua kushika sheria kwa jinsi ya mwili. Nataka uunganishe na huyu mwana aliyekuweko nyumbani. Nimekutumikia miaka mingapi, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, manake habari itakuwa iliwafikia kwamba anatapanya mali kwa makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu ametoa mifano mitatu. Mfano wa kwanza ametoa kuhusu yule mwenye kondoo 100 ambaye kondoo mmoja amepotea, halafu yule mwenye kondoo anaenda kumtafuta. Mfano wa pili ni yule mama mwenye shilingi 10 kapotea moja, akaenda kuitafuta mpaka akaipata. Mfano mwingine ni ya huyu mwana mpotevu ambaye alipotea, alikuchukua kila chake akaenda Biblia inasema kwamba alikuwa amekufa, alikuwa amepotea, lakini baadaye akarudi. Sasa katika hii mifano mitatu, je, Bwana Yesu anatufundisha zaidi kitu gani? Ni kitu gani ambacho anataka tukielewe? Ili kujua kitu ambacho anataka zaidi tukielewe, tunaipata kuanzia ule mstari wa kwanza na wa pili, pale ambapo Mafarisayo wanamnung'unikia Bwana Yesu kwa sababu anakula na kukaa na wenye dhambi. Kwa hiyo sasa anatoa hii mifano ili waweze kumwelewa. Anamfunua Mungu kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo anamfananisha Mungu katika mfano huu kwanza na yule aliyepoteza kondoo moja kati ya 100, anaenda kumtafuta. Kwa hiyo focus pale sio kwa yule kondoo aliyepotea, sio kwa wale kondoo 99 ambao hawakupotea, ila zaidi tunajifunza juu ya Mungu na jinsi ambavyo Bwana Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Bwana Yesu anatoa mfano wa pili. Anatoa mfano wa pili juu ya yule mwanamke ambaye alikuwa na shilingi 10, moja kapotea, akafanya juhudi ya kuitafuta. Kwa hiyo anamreveal Mungu kupitia Kristo yeye, yani kupitia Bwana Yesu, kwa jinsi ambavyo amekuja kutafuta kilichopotea na jinsi ambavyo kusudi lake ni kuwaokoa walio wenye dhambi. Ndiyo maana alikuwa anakaa na watoza ushuru na wenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu alikuja kutafuta kilichopotea. Nataka uone ile context. Kwa hiyo focus iko kwa ambaye anatafuta kilichopotea. Halafu anawaunganishia na huu mfano mwingine watatu ambao tunaufahamu sana kwa jina la mfano wa mwana mpotevu. Lakini ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza utakuja kuona kwamba kitu ambacho Bwana Yesu yuko anakifundisha zaidi, Bwana Yesu anamfunua, anamreveal Mungu Baba kupitia yeye kwa namna ambavyo Bwana Yesu anatafuta kilichopotea. Kwa hiyo kwenye mfano ule wa kwanza wa kondoo tunajifunza juu ya yule mwenye kondoo. Focus haiko kwenye yule kondoo mmoja aliyepotea au wale 99 ambao hawakupotea. Kwenye zile shilingi pia focus haiko kwenye ile shilingi moja iliyopotea. Na hata kwenye mfano wa huyu kijana aliyepotea, aliyechukua mali akaenda kutapanya, wakati mwingine tunaangalia zaidi juu ya kijana aliyepotea au yule kijana mwingine, lakini ukiangalia context yale maandiko yote na ile mifano iliyotangulia, unaona kabisa kwamba Bwana Yesu yuko anatufundisha juu ya yule baba wa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haina maana hatuwezi kuangalia yule mwana aliyepotea na huyu mwingine ambaye alibaki nyumbani, alijua sheria zote amezishika na jinsi ambavyo Bwana Yesu anatufundisha kuhusu hata hawa Mafarisayo. No, tunaweza tukaiangalia, lakini lazima tuone kwamba context ambayo Bwana Yesu aliyatoa haya maandiko au hii mifano zaidi ilikuwa kutufundisha juu ya Mungu Baba kupitia yeye Kristo na jinsi ambavyo anatafuta kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mfano mwingine. Sasa mfano huu ni mfano ambao watu walioko kwenye dini huwa wanautumia vibaya. Wanautumia vibaya. Luka sura ya 21. Luka sura ya 21. Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia zaka sadaka zao katika sanduku la hazina.
Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2, akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanafundisha hiyo, anaita sadaka nini? Sadaka ya kujimaliza, sio kujimaliza, kwamba toa kila kitu kwa Mungu na vitu kama hivyo. Sasa swali la kukuuliza, je, ni kitu gani ambacho Bwana Yesu anatufundisha zaidi kutumia huu mfano wa huyu mjane? Mjane alikuwa katika maisha magumu, hana chochote kile, amebakiza tu senti 2 alizonazo, akatia hizo kwenye sadaka. Je, Bwana Yesu hapa yuko anatufundisha juu ya nini? Sasa angalia, ukisoma haya maandiko kuanzia sura ya 21, huwezi kuelewa Bwana Yesu hapa anafundisha juu ya nini. Huwezi kujua context ya maandiko haya na mfano huu aliyouzungumza, au sio mfano, alimuona mjane. Kwa nini Bwana Yesu alizungumza kitu hiki? Ila ili tuweze kuelewa, inabidi kurudi mstari wa 20. Turudi mstari wa 20. Nitasoma tu kuanzia ule mstari wa 46, kwa sababu mstari wa 46 tayari unatupatia context ya mfano ule wa mjane. 46 nasema hivi: jilindeni na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele karamuni. Anasema wanakula nyumba za wajane, wanakula nyumba za wajane, na kwa unafiki husali sala ndefu. Hao watapata hukumu iliyo kuu zaidi. Bwana Yesu anasema wanakula nyumba za wajane. Hawa wanakula ya mjane. Hawa watu wa dini wanakula ya yule mhitaji kabisa ambaye anahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo hapa tunapata context ya ule mfano au ile habari ya yule mjane aliyetoa senti 2. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mjane, kwa nini mjane awe na senti 2 tu? Kwa nini? Ni kitu gani ambacho Bwana Yesu anatufundisha kwamba kwa nini mjane anakuwa ana senti 2 tu? Na Bwana Yesu ametoka kuzungumza juu ya hawa watu wa dini, anasema kwamba hawa wanakula nyumba ya mjane. Badala ya wao kumsaidia mjane, wao wanakula vya mjane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, kama umesoma Agano la Kale vizuri, utaona kwamba kuna zaka angalau za aina tatu. Kuna zaka ambayo ilikuwa kwa ajili ya Mlawi. Hii ni zaka ambayo Mlawi alipewa, kwa sababu ukisoma Biblia neno linatuambia kwamba wao hawakuwa na urithi katika ile nchi. Kwa hiyo waligawa ile nchi kwa yale makabila mengine, lakini wao hawakuwa na urithi, na Biblia inasema kwamba Mungu yeye ndiye urithi wao. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho Mungu aliagiza kwamba sehemu ya zaka iende kwa Mlawi. Lakini pia Mungu aliahidi, Mungu alitoa maagizo kwamba sehemu nyingine ya zaka iende kwa mjane na kwa yatima. Kwa hiyo kama Wale watu wangekuwa wanafanya wanayotakiwa kufanya juu ya zaka wanayopokea, yule mjane asingekuwa na senti mbili. Mjane kuwa na senti mbili tu ni matokeo ya wale watu kula zaka. Badala ya kuwapa wajane na yatima, mjane ni maskini, hana kitu, hajiwezi, kwa sababu walikuwa wanakula ya mjane. Kwa hiyo hapo tunapata context ya ule mfano. Anatufundisha namna ambavyo hawa watu wa dini walikuwa wanakula ya mjane. Kuna zaka iliyokuwa kwa Mlawi, kuna zaka iliyokuwa kwa mjane na kwa yatima, na pia kuna zaka iliyokuwa kwa ajili ya mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Na katika zaka ya Mlawi, hapa ndipo tunakuja kuona ile zaka ambayo kwenye kitabu cha Nehemia inaitwa zaka ya zaka, kwamba katika ile zaka ambayo walikuwa wanapokea, walikuwa pia na wao wanatakiwa kutenga fungu la kumi kwa ajili sasa ya lile fungu la kumi kuwa katika nyumba ya Bwana. Na hiyo ndiyo zaka ambayo tunaisoma katika Malaki ile sura ya 10. Kulikuwa na zaka za aina tatu. Kuna zaka ya kwenda kwa Mlawi, ambapo katika zaka ya Mlawi wao nao pia walitakiwa kutoa zaka ya zaka. Unachukua fungu la kumi, halafu katika lile fungu la kumi unatoa fungu la kumi, halafu sasa lile fungu la kumi linakuwa kwa ajili ya wale waliokuwa wanafanya kazi katika nyumba ya Bwana. Kwa hiyo ni zaka ya aina moja. Zaka nyingine Mungu alitoa kabisa kwamba iende kwa mjane, iende kwa yatima, na nyingine iende kwa mgeni, kwamba mgeni naye apate, ili kwamba akiwepo mgeni aweze kuwa na chakula. Ndio hapo tunaona ile ambayo Mungu alikuwa anaagiza kwamba waende mahali ambapo atapeleka jina lake wakale kule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, leo matapeli bado wapo. Mjane anakuwa hana kitu, halafu wao ndio wanakuwa wanakula kama jinsi ambavyo wale waandishi wa wakati ule walikuwa wanakula kwa mjane. Kwa hiyo Bwana Yesu anapotoa sasa huu mfano wa mjane kutoa senti mbili tu, hatufundishi tu juu ya utoaji wa mjane jinsi alivyotoa, lakini kitu kingine kikubwa ambacho anatuambia, anatufundisha juu ya uandishi, kwa sababu kumbuka maandiko yaliyotangulia, Bwana Yesu anasema jilindeni na waandishi, jilindeni na hawa. Hawa ni matapeli hawa. Hawa wanakula vya mjane. Badala ya kumlisha mjane, mjane anawalisha wao. Bwana Yesu anasema jilindeni na hao. Sasa angalia, baada ya hapo sasa anatoa mfano wa mjane kutoa senti mbili. Anakuonyesha namna ambavyo wale wanakula vya mjane. Mjane hana kitu. Kumbe wao walitakiwa watumie kutokana na sheria kwamba wanatakiwa wamtunze mjane, sehemu ya zaka ilitakiwa apewe yule mjane. Ila badala ya kufanya hivyo, ni mjane ndiye ambaye anawapa wao. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuonesha context uweze kuelewa. Najua inapofika kwenye zaka watu wana mtazamo tofauti. Watu wana mtazamo tofauti, wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Ila kama unafundisha zaka kibiblia, lazima ueleze watu kabisa na wazi kabisa kwamba hii hapa ilikuwa ni sheria katika Agano la Kale. Na lazima ueleze kwamba kulikuwa na hizi zaka, kulikuwa na zaka inayotakiwa katika nyumba ya Bwana kwa ajili ya Walawi. Kuna na zaka ambayo ilikuwa inaenda kwa mjane na kwa yatima. Leo tuna mayatima wangapi kanisani ambao wana shida? Kuna mayatima wangapi? Kuna wajane wangapi ambao wana shida, lakini watu wanapokea zaka? Hao ndio Bwana Yesu anasema kwamba jilindeni na hao wanakula vya mjane. Mjane ndiye ambaye anapeleka.
Sio wao kumlisha mjane. Kumbe Mungu alikusudia kabisa kwamba hii sehemu ikamlishe mjane. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuingia kwenye masuala ya zaka, ni somo pana, lakini labda nikusomee tu Malaki sura ya 10 kwa sababu ndio ambayo watu wengi wanapenda kuisoma. Na mimi sitosoma tu ule mstari Malaki 3 sio 10. Malaki 3. Watu tunapenda ule mstari wa 10 tu unaosema kwamba leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana. Ndio ile niliyokuwa nakwambia, zaka inayozungumziwa hapa ya Malaki 10 haikuwa zaka kwa ajili ya wajane na wala haikuwa zaka kwa ajili ya mgeni. Zaka inayozungumziwa Malaki 3 ni ile zaka ambayo ilikuwa imetajwa katika kitabu cha Nehemia. Ni ile zaka ya zaka ambayo inatakiwa kutolewa kwa ajili ya wale ambao walikuwa wanafanya utumishi katika nyumba ya Bwana. Sasa tusome labda maandiko kadhaa. Na mimi sitosoma tu mstari wa 10. Sababu nikisoma mstari wa 10 hatutaelewa. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Anasema, mmeniibia zaka na dhabihu. Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia, naam taifa hili lote. Taifa lote la Israel lililaniwa. Nataka uangalie context. Halafu sasa ndipo anasema hivi, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula nyumbani, katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana, mjue kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe. Anasema taifa lote la Israeli, taifa lote wamelaniwa. Na kwa nini wamelaniwa? Ukisoma yale maandiko vizuri utaona kwamba wamelaniwa kwa sababu hawa ndio ambao walikuwa wanakula zaka. Hawa walikuwa wanapokea zaka, lakini ile sehemu ya zaka ambao walitakiwa wao waiweke kwa ajili ya nyumba ya Bwana hawakuweka. Kwa hiyo waliosababisha taifa lote kulaniwa ni watu gani? Tutakuja kuona
wale viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea sehemu ya pili. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru na kuinua na kutukuza. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Naomba Mungu ukapate kutusaidia, ukapate kutuwezesha tunapoendelea na somo hili zaidi, jina lako ndiyo likapate kutukuzwa. Na kushukuru na kuinua, nasema asante katika jina la Yesu, amen. Basi tutaendelea na sehemu ya pili wiki ijayo. Barikiwe.
Amen. Basi tutaendelea. Naona kulikuwa na shida kidogo, lakini tutaendelea sehemu ya pili wiki ijayo. Labda nikupe tu maandiko ya mwisho kuulize swali. Kitabu cha Ezekiel 37 kinazungumzia nini? Kinazungumzia nini? Sasa watu wengi ukiuliza kitabu cha Ezekiel 37 moja kwa moja watasema kinazungumzia mifupa ile iliyokuwa mikavu. Na ni kweli tunasoma habari hiyo. Lakini kwa nini tukisikia tu Ezekiel 37 moja kwa moja tunaenda huko? Kuna habari pia ya ile ya vijiti viwili. Kwa nini hatuendi huko? Bwana Yesu asifiwe.
Tutakwenda kuangalia yale maandiko katika context yake ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho Mungu anasema nasi. Basi Mungu awabariki sana. Tutaendelea na somo hili wiki ijayo. Asante.